Karibu, unatazama Umilele TV. Tafadhali subscribe, comment, kisha share.
Kwa tuambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Anet Sanga,
Anet Sanga. Na wewe?
Naitwa Sara Boniface,
Sara Boniface. Mnatoka kanisa gani?
kanisa la Swebo.
Okay, wewe ni mwimbaji.
Ndiyo,
Umeimba kwa miaka mingapi?
na miaka karibia 13.
Okay, 13. Ase hawa ni wanakwaya wa Swebo. Amesema ameimba kwa umri wa miaka 13. Mama, wewe umeimba kwa muda gani kwaya Swebo?
zaidi ya miaka 15.
Miaka 15. Mwaka 1993 ulikuwa unaimba kwaya?
Ndio.
Mlikujaga kwenye kambi moja Uyole, Nsalaga kule, maeneo ya Nsalaga kule, unakumbuka?
Mimi kipindi hicho sikuwepo, nilikuwa naimbia kwaya kundini.
Okay. Basi tuachane na hayo. Amehudhuria mikutano ya ATAPE. Kwanza natamani kujua namna nini kiliwasukuma mpaka mkahudhuria wengi hivyo.
Kwa kweli mkutano huu wakati wanatangaza makanisani tulijua tu ni kawaida, tukawa tu, yani kwa kwanza kivyangu mimi nikawa nimepuuzia, nilipuuzia, sikutilia uzito sana, lakini kadri nilivyoendelea kuhudhuria kwenye mazoezi ya kwaya na kunishawishi walimu na kututia moyo kwamba ni kuzuri kwa kweli, tulivyokuja na jinsi tulivyojifunza, kwa kweli tumebarikiwa.
Asante sana. Nini ambacho wewe kimekubariki kwenye mikutano ya ATAPE? Unasema da, nilikuwa sijui, yani nimekijua 1 2 3.
Kwa kweli ni masomo mengi kama ujasiriamali, jinsi ya kutunza hela, yani kutafuta jinsi ya kutunza mali, yani masomo mengi nimejifunza kwa kweli.
Asante sana. Wewe ni Mkinga.
Ndio.
Ya Wakinga nasikia nyinyi ni mabahili sana kweli?
Hapana, sio wote, tumechanganyikana kufuatana na jinsi mazingira jinsi yanavyoenda.
Nataka kujua wewe ni bahili sio bahili?
Sio baili.
Naomba 1000.
Hapana, hapo inabidi tolee maelezo.
Nitoe maelezo. Asante sana. Anasema inabidi nitoe maelezo. Mama, wewe nini kilikuvutia sana mpaka ukahudhuria kwenye mkutano huu hata
Kilichonivutia sana kwenye mkutano ya ATAPE, mimi napenda sana mikutano kwa sababu najifunza mambo mengi. Mwezi wa 6 nilikuwa katika mkutano wa walei pale, wapi pale?
God is Preach?
Ehe, hapo. Sasa nilijifunza mambo mengi. Kwa hiyo nao huu ulipokuja nikajua huu utakuwa zaidi ya ule.
Okay. Wewe umejifunza nini ambacho unasema hiki mimi naondoka nacho?
Ambacho nimejifunza sana ujasiriamali. Ndio niliojifunza, na utunzaji wa hela na namna ya kutafuta.
Hebu tuambie kitu kimoja, tuambie hiki ndo nimejifunza.
Nimejifunza namna ya kutafuta.
Kutafuta hela.
Ndio.
Hela usitaje kwa heshima yake, hela.
Kutafuta hela.
Ya, tumejifunza kutafuta hela. Lakini na kitu kingine kwamba tunatafuta fedha, Mungu akitupatia tuzitumie kwa ajili ya utume. Hilo ulipata vizuri?
Ndio, nimelielewa.
Basi nashukuru sana kwa muda wenu ambao umenipa. Nataka mtoe ushauri kwa mtu ambaye anatutazama sasa. Una ushauri gani hasa Mwadventista Msabato ambaye anatutazama na hajahudhuria hii mikutano?
Kwa kweli mi ushauri wangu nasema kwa kuanzia sasa nitajitahidi kila mkutano wa ATAPE nihudhurie.
Kila mkutano wa ATAPE anasema atajitahidi ahudhurie. Na mama, toa ushauri wako.
Mshiriki ambaye hajahudhuria amekosa vitu vya maana sana, na tulivyojifunza hapa vimetusogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo huyu ambaye amekosa yawezekana atakuwa nyuma kidogo kwa wale waliojifunza leo hii.
Asante sana. Nashukuru kwa muda wenu ambao umeutoa kufanya majadiliano na mimi. Mimi naitwa Mchungaji Mwashinga wa Umilele TV. Mbarikiwe sana.
Amina.
Asante sana, nawatakia uimbaji mwema.
Tafadhali subscribe, comment, kisha share.